Februari 23 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka katikati kabisa ya halmashauri ya wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Na hii ni Same Utalii Festival. Macho na masikio ya walio wengi ni kutoka pande za wilaya hii ya Same.
Same Utalii Festival. Hoe! Same here hoa! Same wanga.
Kutokana na unyeti na umuhimu wa jambo hili basi ambalo limetajwa kuwa na mchango mkubwa katika kuvitangaza na kuvinadi vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika halmashauri hii ya wilaya ya Same, waziri mwenye dhamana Bi Angela Kairuki naye amefika hapa.
Lakini niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa namna ambavyo mmeona tamasha hili lisiwe la mwisho. Mngeweza mkasema mnaandaa la mwaka huu alafu basi mkaachia hapo, lakini mmeona tamasha hili liwe endelevu, na kwa namna ambavyo mmeweza kuona vivutio vingi kabisa vya asili ukiwemo msitu wetu wa hifadhi asilia wa Chome au Shengena. Kama serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu, kuendelea kuhamasisha wawekezaji wengi zaidi.
Wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS nao wako hapa.
Hapa tunaonyesha wananchi wa Same na tunajulisha umma kwamba kipo kivutio ambacho ni kizuri sana ambacho hawakijui, kivutio cha utalii ikolojia ambacho kiko katika msitu wetu ambao uko una kilele kikubwa kama kinaitwa Shengena. Ni sehemu ambayo watu wanakuja kufanya mazoezi ya kupanda mlima Kilimanjaro. Na katika msitu huu kuna kivutio kikubwa sana ambacho hakipatikani ulimwenguni kote. Huyu ni ndege anaitwa South Pare White Eye Bird. Huyu ni ndege ambayo ana jicho ambalo limezungushiwa, utafikiri amepakwa rangi nyeupe kuzunguka jicho. Sasa huyu ndege unampata katika huu msitu wa Shengena peke yake.
Ni hamasa kwa wilaya nyingine kuendelea kufanya vitu kama hivi kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa ndani na kuchochea na kuvitangaza vivutio vyetu vya utalii. Pia kipekee natoa pongezi zaidi kwa wilaya ya Same kwa jarida ambalo wameliandaa ambalo litakuwa linatangaza vivutio vya utalii. Kwa kweli mnastahili pongezi kubwa sana kwa juhudi hizi.
Same mmebarikiwa sana sana, mmebarikiwa sana maeneo ya utalii. Nilifurahi pia kuweza kukutana na lile pango ambalo kuna sarafu mbalimbali pale, kuna rupia, lakini nikaambiwa jaribu kuchukua uone pale. Lakini kwa mbali tukaona mle ndani kuna ng'ombe, kuna punda wamo mle ndani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.